Sasha. Sasha. Sasha, Sasha, sikia basi. Mbona kama hivyo, kwani kuna ugomvi?
Na sio ugomvi tu. Yaani katika watu unaowachukia, yaani wewe namba moja. Yaani wewe kunifanyia vile rafiki yako kwamba ni mzuri mstaarabu, kwa uzuri gani alionifanyia? Yaani ndio kwanza nimetoka kumfumania sasa hivi.
Kumfumania?
Na sio kumfumania tu, nimemfumania na mke wa rafiki yake.
Ah. Sasa Sasha, sikiliza. Hayo masuala huyo jamaa wewe achana nayo. Na mimi nilijua tu jamaa ni malaya, fataki. Tabia zake mwenyewe nilikuwa nazijua. Alafu sasa kitu usichokijua mwenyewe nakuhitaji. Kwa hiyo mimi na wewe itapendeza zaidi.
Kwa hiyo ulifanya yote yale kwa sababu wewe unanihitaji mimi, si ndio?
Kama utakuwa na uwezekano itapendeza zaidi.
Kwa hiyo ulitegemea unapofanya hivyo kwamba utanipata. Sasa hapo umenoa. Mimi siwezi kuwa na mtu wa design kama hiyo. Upo. Kama ulitafuta sababu hizo babangu umefeli. Siwezi kuwa na takataka ya namna hiyo. Mpumba mkubwa.
Oh, mizimu yako lelo mizimu. Oh, mizimu yako lelo mizimu. Oh, mizimu yako lelo mizimu. Mizimu. Oh, mizimu yako lelo mizimu. Mizimu. Karibu, karibu.
Asante mganga. Mganga, nimekuja. Na shida. Huko ninapokuambia huko nilipotoka kuna majanga. Majanga hayo kwa rafiki yangu. Rafiki yangu amefumaniwa mganga. Na hivi ninapokuambia utaratibu kwa kwenda kunyongwa. Si unajua sheria ya kijiji chetu. Mtu akifanya makosa lazima anyongwe. Kwa hivyo hivi ninapokuambia wapo huko eneo ya tukio la kunyongwa. Nimetoroka kule nikaja huku. Naomba nisaidie kunusuru maisha ya rafiki yangu. Naomba mganga.
Sawa sawa. Nitamnusuru. Oh, mizimu yako lelo mizimu. Swala ndogo. Mizimu yako lelo mizimu. Mizimu yako lelo mizimu. Mizimu yako lelo. Ngoja tumnusuru.
Ndio mganga.
Tayari. Tatizo limeisha.
Oh, mizimu yako lelo mizimu, mizimu yako lelo mizimu, oh, mizimu yako lelo mizimu, oh, mizimu yako lelo mizimu, oh, mizimu yako lelo mizimu.
Kabogo.